Diamond Platnumz akiri kutunzwa na Zuchu. Sasa hili ni dongo kubwa kweli kweli, ameliachia kwenda kwa wale wanaume ambao hawatunzwi na ma girlfriend wao, yani wale wanaume ambao yani hawapewi kabisa matunzo na wale wanawake zao. Ukiachana tu na matunzo ya kimapenzi, kwa maana kwamba kimahusiano unafahamu vitu vingi sana huwa vinafanyika, na ukiachana tu na vile ambavyo wanasapotiana kwenye kazi na kadhalika, lakini hadi unavyomuona Diamond Platnumz, muonekano wake, usmart wake, mavazi na vitu vingine kama hivyo, kuanzia usoni mpaka chini, basi ni Zuchu ndiye ambaye anahusika. Wala si maneno yangu, bali ni maneno ya Diamond Platnumz mwenyewe. Kupitia clip ambazo zimepostiwa kwenye page ya Platnumz Gallery, ambayo ni page ambayo mara nyingi sana huwa inaposti vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa within this week imeweza pia kushare video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alikuwa akizungumza huku akiwa anajiandaa kufanya kazi ama shooting na kadhalika. Unafahamu kwenye shooting ile mambo mengi sana huwa yanatokea. Yes, kwenye shooting mambo mengi sana huwa yanatokea. Kwa hiyo ni lazima uwe smart, makeup nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni mtu ambaye wala sio kwamba anapakwa makeup na watu wengine. Kuna namna tayari ameshafundishwa mambo mbalimbali kuhusiana na kuitunza ngozi yake, kuhusiana na kuutunza uso wake, kuhusiana na kujitunza mwili, na aliyemfundisha hayo yote ni Zuchu. Jamani, kweli penzi limekolea nazi. Ndio maana kumbe Diamond Platnumz kuondoka kwa Zuchu ni vitu ambavyo kabisa vinakuja na kukataa, yani ni kama hakubaliani nalo kabisa, kwa sababu kuna vitu vya ziada ambavyo anavipata kwa mrembo Zuchu, na Zuchu naye anajua kujiongeza. Jamani, inabidi tujifunze kutoka kwa Zuchu, unaelewa eh? Yes, na kuna siku mwenyewe Diamond Platnumz aliwahi kukiri kwamba kuna vitu vya tofauti, yani ukiachana na wanawake wengine hao, yani kuna namna hapa kwa Zuchu, ukiachana tu na muonekano wake hivyo vichuchu vyake ndivyo ambavyo vinamvutia na mambo mengine kama hayo. Hajapendea makalio, amekipenda kifua nini, lakini kuna vitu vingine vya ndani ambavyo Diamond siku akikaa na kufunguka vizuri tutapata kufahamu mengi zaidi kuhusiana na namna ambavyo anamkubali Zuchu ama namna ambavyo vitu vya tofauti ambavyo anavipata kwa Zuchu. Najua kabisa kuna vitu vingine hawezi kuviongea hadharani. Najua sio kila kitu ambacho unapaswa kukitoa, lakini kwa namna moja ama nyingine kupitia hili utapata kuelewa kwamba kuna vitu vya ziada ambavyo Zuchu anamfanyia Diamond Platnumz, na ndio maana Diamond ameweza kumtofautisha Zuchu na wanawake wengine ambao wameshawahi kutoka nao kimahusiano, akiwemo Zari, ambaye kwa sasa tunamuona tayari amesha move on na maisha yake mengine huko, yuko na mume wake Shakib. Lakini kuna Tanasha Donna ambaye kwa sasa hatujui rasmi yuko kwenye mahusiano na nani, lakini kama mwanamke basi tunajua kabisa yupo na mtu ambaye anahusiana naye, unaelewa. Lakini ndo hivyo sasa, kuna watu wengi sana ikiwemo Wema Sepetu, bana Hamisa Mobetto, ndo hivyo, na wengi ambao tunaowafahamu na tusiowafahamu. Sasa kwa Zuchu kuna hili jambo ambalo Diamond Platnumz pia ananufaika nalo kutoka kwa Zuchu ama mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu. Kupitia kwenye hiyo video Diamond Platnumz hapo anajiweka sawa uso wake kwa kujiandaa na shooting. Then anakuwa kama anatoa darasa kidogo la skin care, yani ni namna gani unaweza kutunza ngozi yako. Sasa anakuambia kwamba usiwe na ngozi kama kenge, jipende kidogo. Sema kwamba yani unajikuta mtu yani unakuwa na ngozi kama kenge, yani ieleweki, imekunjamana kunjamana nini. Kwa anakuambia kwamba jipendeni, unaona. Kwa akasema msione nang'ara natunzwa. Msione nang'ara, yani mimi ninatunzwa. Uwe mwanaume uwe mwanamke, ngozi inatakiwa uifanyie treatment, sio na ngozi kama kenge. Tafuteni wanawake wanaowaambia ama wanaowafundisha. Kwa hiyo ni kwa namna moja ama nyingine yeye mwanamke wake Zuchu huwa anamuelekeza, anamfundisha, na ndio maana hata kauso ka Zuchu, licha ya umri aliokuwa nao, na licha ya kazi ngumu anazozifanya, lakini yuko soft kweli kweli, yani anapendeza kweli kweli, bado ana kasura ka utoto utoto, unaelewa. Lakini kutajia umri wa Zuchu sasa hivi unaweza ukimbie na muonekano wake jinsi alivyo. Ni mtu ambaye anapenda mazoezi, lakini anajipenda sana mwili wake kuweka sawa, hata ngozi yake na mambo mengine kama hiyo. Kwa hiyo Diamond anawashauri, anawapa watu madongo kwamba watafuteni wanawake wa kuwaambia, wa kuwashauri, wa kuwafundisha, bana. Lakini pia anasema hadi massage.
Ehe, massage hizi huwa ananifanyia bebi wangu Zuchu nyumbani. Huwa ananifanyia bebi wangu Zuchu treatment zote na mambo mengine kama huwa ananifanyia nyumbani kwangu Zuchu massage nini. Kwa hiyo hata mwili pia sometimes unahitaji massage. Sasa mara baada ya hiyo kupostiwa hapo, watu wengi sana wamecomment, ikiwemo Zuchu mwenyewe aliweka comment siku za hivi karibuni hapo, akaandika mbona moisturizer. Kuna neno fulani hivi ambalo Diamond Platnumz pale alilitamka ile ya kuweka uso kung'ang'ana. Sasa jina mwenyewe alilisahau. Sasa ndio Zuchu akamcheka kweli kweli, lakini Diamond Platnumz naye pia alicomment. Kuna Diva pia alicomment hapo. Mwingine akacomment akasema kwa nini uwe kama kenge, unaona. Lakini mwingine alicomment hapo akauliza hiyo sauti ya kike ni ya nani? Kuna sauti nyingine ya kike ambayo inasikika kwa nani, lakini Juma Lokole naye aliweka comment. Lakini mwingine alicomment hapo akasema raha ukiwa na mwanaume anayekusifia kwa umati. Da, wengine hapa wanaume wetu wakiulizwa kule nje wanasema wapo single muda wote. Shikilia hapo Dazu. Yaani kwamba unajua Diamond Platnumz yuko proud sana na Zuchu. Popote pale atakapokuwa ni lazima amtaje, feel proud kwamba yeye ndio baby wake. Na ndio maana hata hapo pia anakuambia mimi hivi vitu ananifundisha baby wangu Zuchu, ananifanyia baby wangu Zuchu. Kwa hiyo ana feel proud, ni yaani anaona anajionea raha kwa naye. Sasa ndo anasema kwamba ni raha sana kuwa na mwanaume ambaye anakusifia hata kwa mbele umati ya watu, mbele za watu, anataja jina lako kwamba ndiye anayenifanya niwe hivyo, lakini wengine wakiulizwa wapo single wakati nyumbani wameacha wanawake pamoja na watoto. Mwingine alicomment akasema okay, Simba ni sawa, umependeza jamani. Sasa Simba Zuchu kumfunza skincare routine na mimi mwenyewe hata sina, nakosea wapi? Lakini mwingine alicomment akasema kwamba makofi kwa dada Zuu. Ehe. Lakini mwingine alicomment pale akasema ila Diamond. Mwingine alicomment safi sana na mambo mengine kama hayo. Wengine wakamwambia kwamba da, kweli Zuchu amekukamata. Wao wanasema mbona Zuchu ana ngozi kama yangu tu, mnunulie na yeye jamani, mbona Zuchu ana rangi nzuri. Huyu anasema Zuchu anasifiwa huku. Aha, kwamba Zuchu yani anasifiwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo Diamond Platnumz anakiri ama anadai kwamba yeye anatunzwa na Zuchu. Yani mkimuona yeye Diamond Platnumz anang'ara, bana, basi kuna namna Zuchu anahusika katika kumtunza. Ukiachana na vyote hivyo wanavyovifanya kwa pamoja, lakini huu ndio utofauti ambao Diamond Platnumz anauona kwa Zuchu na kwa wanawake wengine. Unafahamu Tanasha Donna, watu wengi sana walikuwa wanasema ni kavivu kwenye kazi ni nini, lakini Zuchu anapika, Zuchu anamfulia Diamond Platnumz, Zuchu anafanya kila kitu bana, yani naishi maisha fulani hivi ambayo hata mwenyewe Diamond Platnumz ana feel proud kuwa na Zuchu. Kwa hiyo sisi tutaongea we, watu wataongea we, Zuchu toka kwa Diamond hakufai nini, lakini Zuchu ndo huyo amebaki hapo. Zuchu hatujajua kitu gani ambacho kinamkalisha kwa Diamond Platnumz, ila Diamond Platnumz ndo tunaanza kufahamu sasa ni vitu gani vya kipekee ambavyo kweli kabisa vinamkalisha kwa Zuchu. Ndio kama hivi sasa. Unajua ya mambo unaweza ukayaona kama ni madogo madogo hivi, na hivi vitu vidogo vidogo hivi ndio vinasababisha penzi lizidi kukua na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo anakuambia mimi nang'ara hivi, natunzwa, bibi wangu ananifanyia treatment, ananifundisha, message ananifanyia bibi wangu nyumbani na kadhalika. Bibi ni mmoja tu wa Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu. Achilie komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.